Ni bora ukiwa umejua kwanza, kama ni mtu wa rohoni, unakuwa ni sababu kumtoa yule mtu kwenye hayo nini? Kwenye hayo magereza ya familia. Ndio maana kuna watu familia zao wote ni maskini, lakini Mungu anamchagua mtu mmoja tu, anabadilisha historia ya hiyo familia na huo ukoo. Ziko familia hakujawahi kutokea mfanyabiashara, yaani aliyetokea aliuza kahawa za 20 20 na 100 100, mpaka anakufa aliuza nini? Kahawa za 20 20 na 100 100. Alitokea anayeuza vitumbua vya kipindi kile vya senti 5 na senti 10, alikufa na kitumbua cha senti 5 au senti 10. Baada alipokufa hakujawahi kutokea hata muuza mikate kwenye hiyo familia. Pengine aliyekuwa anauza vitumbua alinunua hata kwa kiwanja wakati huo. Sasa alipokufa ile neema ikaondoka. Sasa kwenye hiyo familia akitokea mtu ambaye anafanya biashara hata ya 200,000 tu, ikianza kuleta matokeo, roho za miungu ya familia, roho za miungu ya ukoo, roho za miungu ya vizazi inainuka kusema, kwenye familia yetu, kwenye ukoo huu hakuna mwenye uwezo wa kufanya biashara ya 200,000 akafanikiwa. Wewe umetolea wapi? Zinaanza kupanda chuki za watu. Watu wanaanza kusema fulani siku hizi anajiona sana, ni ndugu anayeinuka kutoka kwenye familia. Ilikuwa ni misheni ya Mungu Paulo aende gerezani, Paulo na Sila aende gerezani, ateseke na kuteseka. Na misheni ya Mungu si sababu tu wao watoke gerezani. Watumishi wengi wanahubiri habari ya wao kutoka gerezani, lakini hawahubiri misheni ya Mungu ya wao kutoka gerezani. Misheni ya Mungu ya wao kutoka gerezani sio wao kuwa huru, maana walishakuwa huru kweli kweli, ingawa waliwakamata wakaweka, lakini wao ni watu walio huru kimbingu. Lakini Mungu alifungua magereza ili Paulo na Sila wapate kumhubiria Bwana wa magereza na familia yake wapate kubadilika, watoke kwenye mateso walionayo. Ndio maana jamaa alipomwona Paulo hajakimbia, aliagiza taa. Maana yake nini? Kwenye kile chumba cha magereza hakukuwa na nuru, kulikuwa na giza. Kuna watu mmewekwa kwenye giza za ukoo, mmefungwa kwenye giza za familia, mmefungwa kwenye giza la familia ulionayo. Kabila yako ni giza, ukoo wako ni giza, familia yako ni giza. Inawezekana umefanikiwa, lakini bado umefanikiwa ndani ya giza. Ndio maana vita vya mafanikio haviishi. Kwa nini? Uko kwenye chumba cha giza. Unahitaji mtu mmoja ambaye amepata neema